Salamia ninyi nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu ni Reverend Dr. Silas Yego, aliyekuwa askofu mkuu wa kanisa la Africa Inland Church. Wakati huu ni memba wa A.I.C Naisambu, na nashukuru Mungu kwa hiyo. Siku hii ya leo nilisema ya kwamba nitoe neno la faraja kwa watu wote, hasa kanisa letu kwa wakati huu mgumu. Huu ni wakati ambaye kila mtu anajiuliza kutatokea nini. Neno langu la kwanza ni kupatia wewe msikilizaji matumaini. Mungu yuko katika kiti chake cha enzi, hajaondoka mahali. Ukiona wakati Kristo alisulubiwa katika msalaba, hata kwake kulionekana labda Mungu ameenda wapi, na hata akalia Eloi Eloi lama sabakthani. Malio hiyo ni Mungu wangu, mbona umeniacha? Lakini Mungu alikuweko, alikuwa ananyamaza, na Mungu all of a sudden, wakati mambo ya msalabani na dhambi zetu zimeenda msalabani, matetemeko ya ajabu ikatokea, miamba ikapasuka, makaburi ikaleta watu, kiambasi ikakatika mara mbili, kuonyesha Mungu alikuweko. Na katika mambo mengi ambayo imefanyika katika Biblia, wakati mwingine watu wanajiuliza Mungu wako wapi? Mungu anaona kweli? Yeah, Mungu anaona. Kwa maana yeye ni Mungu, yeye alituumba, yeye anajua kila kitu kutoka mwanzo mpaka mwisho wake. Korona hii imetokea, na vile imetokea, kila mtu anatetemeka. Hakuna nchi sasa anasema ya kwamba nina uwezo. Lakini wacha niwaambie Wakristo ya kwamba kuna matumaini. Matumaini ni kwamba Wakristo kwanza wachukue nafasi ya nchi zao, nchi yetu hii ya Kenya, tuchukue dhambi zote ambayo imefanywa katika nchi yetu na kumwambia Mungu atusamehe, asamehe sisi. Ukisoma kitabu ya Mungu katika kitabu cha Yeremia utashangaa, Yeremia 2 na kuendelea mbele, kuanzia 14 na kwenda mbele huku, kwenda mbele. Inasema ya kwamba hata wachungaji walikuwa wameenda, wamepotoka, wameenda nje. Ukisoma hiyo Yeremia 2, na waomba msome Yeremia 2 mpaka 20, utashangaa kuona ya kwamba malaana kama hizi ni ya sisi wote. Lakini kuna tumaini. Daudi alipokosea Mungu, aliulizwa na nabii achague Mungu atoe pigo kubwa kwa kutokea kwa mataifa. Yeye akasema, heri niangukie mkono wa Mungu, kwa maana Mungu umejaa rehema. Hiyo ni kitabu ya Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21, ukisoma 13 mpaka 14. Mungu kweli hakunyamaza vile hakunyamaza sasa. Mungu alileta pigo kubwa, watu 70,000 walikufa. Na kwa sababu ya rehema zake Mungu aliwarehemu, akamwambia malaika ya kuangamiza watu, simama, komesha, wachia hapo. Na malaika akawachia hapo. Kitu mimi naomba wa Kenya, hasa wa Kristo, muombe Mungu atuangalizie uso wake ambaye tunasoma katika Zaburi 80. Katika Zaburi 80, mwandishi wa Zaburi hiyo aliomba Mungu mara tatu ya kwamba uturudishie raha yetu, utuangalizie uso wako na sisi tutapona. Tumwambie Mungu aangalize uso wake katika nchi yetu ya Kenya, katika sehemu hii yetu ya Trans Nzoia na katika ulimwengu yote. Aturehemu kwa rehema yake, kwa maana yeye ni Mungu wa rehema nyingi. Asamehe dhambi zetu na aponye sisi. Amwambie malaika, simama hapo. Lakini malaika hakusimama hapo bure. Daudi katika mwisho mwisho wa chapter 21 alitoa sadaka, na sadaka hiyo Mungu akamalizia kumwambia malaika, imetosha. Mimi naomba ninyi msikose kutoa sadaka kwa Mungu kwa wakati huu. Pili, janga kama hili likitokea, Wakristo wa kweli wanaonekana. Na mimi nataka kuomba ninyi Wakristo, msilale katika manyumba yenu. Mnaangalia mtu anapata njaa, mtu hana hata maski, mtu hana chochote. Ukiniuliza, mimi nimenunua maski karibu 200 na nimepeana. Na mimi nataka kuomba ninyi Wakristo, nimepeana gunia 2. Toa gunia yako, toa gorogoro, toa nini, pelekea watu. Katika sehemu yetu hapa Kitale tuna sehemu kama Chemanur, kama Kipsongo, kama wapi ambaye Shimoni, tupeleke kitu huko. Kwa maana huu ni wakati wa kusaidiana na kuonyesha upendo wa Mungu, ili watu wasijue ya kwamba watu wa Mungu wana upendo. Mimi namalizia kwa kusema Mungu ako katika kiti chake na anangoja maombi ya kweli kutoka kwa sisi wa Kristo, na atakomesha jambo hilo. Jambo hili tuwe na tumaini, tumaini, tusipige kelele kusema ni nini itafanyika. Nashukuru Mungu kwa Afrika. Afrika wanataja jina la Mungu, na tusitaje tu jina la Mungu kwa mzaha, tutaje kwa kweli, na mtaona ya kwamba hii kitu hata haitaangamiza Afrika vile watu wanatarajia, kwa maana tunapenda Mungu na Mungu ako kiti chake ako katika Afrika na atatusaidia. Wacha hiyo pigo Mungu ndogo hiyo utusamehe, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.